Shem, mbona unanipa majaribu sasa? Halafu mi naogopa bwana. Unajua mimi na Asumani tunaheshimiana sana shemeji. Sasa mbona unataka kuniingiza kwenye majaribu nisiyoyaweza shemeji? Japokuwa kweli ni mzuri ndio, lakini shemeji, niruhusu nitoke bwana.
Shem, hapana. Acha utoto na wewe. Acha kuogopa ogopa. Unajua wewe ni mtu mzima. Na tunachokifanya hapa, kwani utakuja kumwambia mme wangu kwamba mimi nimetembea na mke wako? Sitakuwa siri yangu mimi na wewe. Humu ndani tuko wawili shemeji. Njoo jipakulie tu. Njoo Shem, sogea hata kitandani na yeye. Mbona uko mbali sana shemeji? Jaribu kuwa kiromantiki na wewe bwana. Yaani mtoto nipo, nimepoa, niko peke yangu siku zote unaniangalia. Shemeji, njoo jipakulie bwana chakula. Au hutaki kunikula mimi? Shem, sogea basi.
Unajua Lina, we ni shemeji yangu, alafu Asumani ni rafiki yangu wa dhati. Sasa kama ikitokea mimi leo hii nikadeti na wewe, siku akaja kujua kwamba nimetembea na mke wake, unafikiri mimi atanichukulieje Asumani? Si atanichukulia kama rafiki mnafiki? Tutagombana na hapo ndo itakuwa mwisho wa sisi kuwa marafiki. Tafadhali Shem, mi naogopa mwenzio.
Ndui, acha ujinga na wewe. Acha kuogopa ogopa. Unaogopa nini mtoto wa kiume? Kwani wewe utakuja kumwambia kwamba mimi nimedeti na mkeo? Sitakuwa siri yetu mimi na wewe. Na hakuna mtu wowote anayejua zaidi yangu mimi na wewe. Au wewe utakuja kumwambia kwamba nimedeti na mkeo?
Siji kumwambia, lakini basi Shem, hakikisha basi Asumani asije kujua hili kamwe.
Hayo ndio majibu Ndui, majibu ya kiume. Sasa nani atakayemwambia? Mimi sitamwambia, wewe hutamwambia. Itabaki kuwa siri yetu. Na kitanda huaga hakizungumzi. Mimi nimefurahi sana. Sasa unasubiri nini mpaka saizi? Njoo hapa, uhakikishe unaikandamiza Shemu, ipige mpaka ichanganyikiwe, yote ya kwako na kususia. Njoo sasa. Sawa, zima taa sasa.
Unajua nini kitatokea? Ni wewe kugusa neno subscribe na kuwasha kengele na kubonyeza mshale wa kushare kwa ndugu na jamaa na marafiki. Asanteni sana.